News.
Hey, ni advice. Ni vipi nitadili na hawa jamaa? Ni advice. Ni vipi nitadili na hawa jamaa? Mkaa bure si sawa na mtafutaji. Hichi kipaji sawa pesa ndo nahitaji. Mahitaji tumia peke yangu ndo somebody.
Rapa Mabeste ambaye wiki hii aliamua kuweka wazi kuhusiana na kuuguliwa kwa mkewe, tatizo ambalo amekuwa akikabiliana nalo kwa zaidi ya miaka 2 sasa.
Siwezi kuwa stupid. Na flow juhudi kosi naogopa kurudi. Oh, siwezi kuwa nice cause pesa pesa kuna kandongo cause this size.
Ameongea na E-Newz kuelezea namna mashabiki, wadau na watu wake wa karibu walivyoupokea ujumbe wake huo mzito.
Yes, si rafiki ya mjui tu. Pesa meant to connect. Poa poa, okay no sweat.
Star huyo wa michano ameshukuru wote ambao mpaka sasa wameweza kuwasiliana naye, kusaidia na vile vile kuzungumza naye, kumpa moyo, akisisitiza pia uhitaji wa pesa za matibabu ya mkewe na vile vile hata ushauri wa kitaalam ni vitu ambavyo bado anahitaji kwa sana kwa sasa ili kuweza kusonga mbele.
Kwa dunia nzito. Kunishahudi si lazima sana nikawito. Nipe nikupe tusaidi ana kama babi sana mihaisi lakini bado nikupi. Nimejifunza kupitia.
Tangia ile day one nimesema mabadiliko ni makubwa sana nayaona. Nasema kitu nachohitaji, nahitaji pia motisha wao uendelee, japo wengi sana wananipigia simu na kunijulia hali pia, yeah, it's okay, na nashukuru sana ambao wanazidi kunijulia hali, lakini pia what I need zaidi na zaidi ni financial pia na advice, na advice nipatiwe na watu ambao wenye experience na mambo kama haya, ili wanipatie kitu ambacho, so mimi mwenyewe pia kuna sometimes nafika kwa mawazo yangu na stuck kwa sababu ni muda mrefu.
Mabeste pia akatumia nafasi hii kufafanua juu ya taarifa za ndugu wa mkewe kuchukizwa na kitendo chake cha kutangaza juu ya tatizo hilo analokabiliana nalo kwa sasa.
Kama ndugu yako aonyeshi msaada kwako yule ambaye mmetoka tumbo moja ama kwenye boma moja, so hata nchi yangu pia wala shida yangu nikishirikiana na wananchi wenzangu pia inaweza ikasoveka. So ndo kitu ambacho nilichoamua. Kwa mtu mwingine ambaye anaona nimevuka mipaka na ningechill, na wakati ukimwambia basi okay, sasa hii tuna shida na kiasi fulani, basi tuchangishane michango ili hiyo pesa itoke, bado hata mute hatatoa chochote. So labda alikuwa anataka tu maybe mgonjwa afie ndani. Je,
Oh yes, sio time ya kulaumiana bali ni time ya kuungana. Mabeste, be strong and Lisa, may you get well soon. Let's get together and support our brother upon this.
Poa poa, okay no sweat. Kwa dunia nzito. Kunishahudi si lazima sana nikawito. Nipe nikupe tusaidi ana kama babi sana mihaisi.
She said she loved me first aliponiona Facebook, akani adi kupitia yake smartphone. Siku chache kabla interview ya radio, akani tag kisha later akani inbox. She's so nice, oh yeah, she's so fine, oh. She said she wanna be with me, man I don't know what to say.
Msanii wa muziki anayezipanda chati kwa kasi kubwa Jacob kutoka studio za Flexible ameongea na Afrika Mashariki kupitia E-Newz kutambulisha mkwaju wake mpya unaokwenda kwa jina la Hey Girl, ikiwa ni project yake kubwa kabisa ya kwanza kufanya akiwa peke yake, yani solo project kati ya rekodi zake nyingi kabisa. Hey Girl ambayo unaitazama sasa kupitia E-Newz ni ngoma ambayo Jacob ameisuka mwenyewe akishirikiana pia na producer Sijamoka, ambapo wamewataka mashabiki kufahamu kuwa huu ndio mwanzo tu wa moyo makali kutoka kwake, ikiwa ni caution tu kuwa wakae mkao wa kula.
Ya kwanza kama unakumbuka kuna ile ilikuwa inaitwa ilikuwa ni rap ambayo ilikuwa na Kiingereza, niliachia tu ile kuleta usumbufu fulani. Lakini project nyingine ambayo nilikuwa nimetoa nilikuwa nimeshirikishwa kama napiga chorus. Lakini sasa hivi nikasema okay fine, ngoja nitoe project yani solo mwenyewe mimi mwenyewe nifanye mavitu mwenyewe afu watu waweze kuona nini nafanya. Kwa hiyo nikasema ngoja niachie nifanye mwenyewe, ndio nikaidrop ya That Girl kwanza kama kudondosha hit fulani. Project yangu actually nimeikandamizia mwenyewe yote, nimefanya mwenyewe. Actually nimeshirikiana na producer mwingine anaitwa Sijamoka katika kuweka vitu fulani sawa, lakini part kubwa nimecheza mwenyewe. Kwa kama mkoa kula kuna project hizi zinakuja ambazo nisha record zipo tu, yani ni kuselect tu, yani ipi ianze ipi iishie, unajua. Kwa hiyo wakae mkaa kula tu Jacob kama kawaida. Jeda Mercy.
Okay, just for your information, Jacob pembeni ya mziki is our very own bonge moja la sound technician kutoka timu pana kabisa ya EATV.
Ananichanganya.
Hello.
Beautiful, please usiniumize kichwani, niko timamu, so cheese, naomba unisikize. Nataka kuwa Jimmy, nataka kuwa mimi, sintokuzingua, sintopindua, mchumba niamini.
Stereo, rapa mkali kabisa ambaye amerejea na ujio wa kishindo kupitia ngoma inayokwenda kwa jina la Ukonga na Ilala aliyofanya akishirikiana na Chidi Benz. Amesema kuwa licha ya elimu aliyonayo, muziki kwa sehemu kubwa kwa sasa ndio kitu kinachoendesha maisha yake. Stereo ambaye anashikilia shahada ya mipango miji kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pembeni ya fani yake hii, amesema kuwa kwa sasa muziki ndio unaotangulia katika maisha yake kama anavyoeleza mwenyewe hapa.
Kimsingi muziki ni ajira yangu, unafanya naendelea kuwepo mjini, maisha yangu kidogo na mimi yanakuwa smooth, yanakwenda. Nashukuru sana, na ndio maana nauheshimu sana pia, na ndio maana nimetoa time pia tena kuumiza kichwa na kupoteza muda wangu, kuchukua muda wangu au kutumia muda wangu kutengeneza kitu kama Ukonga na Ilala, kwa sababu najua dude kali, mfano Chidi Benz dude kali, najua watu watalisikia, najua litaleta show na nafasi nyingine au opportunities nyingine kibao katika maisha yangu, hususan maisha yangu ya muziki. Kwa hiyo na respect sana muziki kwa sababu unafanya mimi na familia yangu tunaendelea.
Hello, naitwa Shamsa Ford, ni mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Usikose kuangalia E-Newz kila siku. Hala 5.
Ni time yako wewe hapo, na hii inamaanisha ni Hala 5, time ya kushine vizuri kabisa kupitia kioo kisafi cha EATV. Naanza na picha la kwanza la Hala 5 leo, na kumwambia oi aje EATV, Jose Roma wa Cashman Entertainment Morogoro. Ibana, shoutouts wafikie George Roman, William George, Genevieve John pamoja na John Kude aka Mzee wa Bandari. Together tunawakilisha. Mtoto wa kweli hapa ananiambia hi bro, hello to you too. Anamwambia naitwa Genesis Walaiza, na msalimu baba na mama, bibi pamoja na Uncle Tony wakiwa Kigamboni. Hii news ni tatizo jingine. Almas toka pande za Bukoba na watakia Hala 5 my mom, bibi yangu, mama Mrisho and my bro Mikidada kutoka Mtwara. E-Newz juu, asante sana. Hivyo ndo tunavyomaliza show leo. More face more flavor, tuwasiliane kupitia enews@eatv.tv kwa mapicha na vile vile video kali za Hala 5 kama hii hapa nayo kuacha nayo. I'm out of here.
Ambos Naz, Ambos KB, together tunawakilisha EATV. Keep watching Hala 5.
E-Newz.